Ni utamaduni wa kawaida kwa mwanadamu kuendelea kuishi katika mfumo wa kile anachokipenda na kukitumikia tangu mwanzo wa ndoto zake. Hili limejidhihirisha zaidi kwa wasukuma ndinga ambao wakifika wakati wa kustaafu basi baadhi yao hujiingiza kwenye utawala wa mpira na wengine huwatengenezea chipukizi ujasiri wa kufikia malengo. Mlinzi wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye sasa ni meneja wa Yanga Nadir Harob Ali Upapa ni miongoni mwa watu wa mpira ambao wameamua kuwa sehemu ya kuwapata wachezaji kinara wa Tanzania wa baadaye. Mwandishi wetu Hassan Mvula ametembelea maeneo ya Mbande jijini Dar es Salaam, eneo ambalo anamiliki kituo cha kukuza vipaji vya soka kwa vijana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni dhahiri kuwa ndege wenye rangi moja huruka pamoja, na hili linadhihirishwa na beki wa zamani wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam, anayewakusanya vijana hawa wenye umri usiozidi miaka 17 kwa lengo la kuwajengea uwezo na hata kuwa tegemeo kwa Taifa Stars.
Hii ni timu ya daraja la tatu, ni timu ambayo ina malengo kwa ajili ya kupanda daraja na sasa hivi wapo kwenye final ambazo wakiweza kuwin basi wataweza kupanda daraja la pili. Na pia kwamba tuna under 17, tuna under 20 academy na pia tuna malengo ya kutoa wachezaji kuweza kucheza ligi kuu ili sehemu yetu ya Mbande ipate kujulikana na wachezaji wapate fursa ya kwenda kucheza timu tofauti tofauti.
Nadir yeye kwa sasa ni meneja wa klabu ya Yanga, kitu kinachoifanya mshike mshike viwanjani kutaka kufahamu atajigawa vipi katika majukumu mawili.
Nikiwa mimi sipo, wapo watendaji ambao wapo na timu inaendelea kufanya mazoezi. Mimi nakuwa narudi kwenye kazi zangu. Unajua kazi za Yanga zinabana sana. Siku kama hivi nikiwa off basi ndo nakuwepo mwenyewe na timu inaendelea vizuri. Ila tu kusema kweli kwamba vijana wako vizuri na kwenye kamati ambayo ya utendaji pamoja mwenyekiti pamoja na katibu iko vizuri, na ndio maana tumeweza kuingia kwenye hizi finali ambazo tunapambana kwa ajili ya kwenda second division.
Nao baadhi ya wachezaji wa kituo hicho wamezungumzia matarajio yao baada ya kupita katika kituo hiki.
Mikakati ya kituo hiki ni kwa kukuza vipaji vyetu huku Mbande tuliokuwa navyo, na tunashukuru kwa ujio wa masinia. Tunaye Nadir Harob Cannavaro, tunaye Yusuf Macho, tunaye Sabiti Mjenga, na hisi wao itakuwa ni chachu ya vijana wetu kupata lengo katika kucheza mpira.
Tunawaomba wana Mbande au nje wana Mbande, mtu yote akitokeza bwana na nembo ya kudhamini Mbande, tuko razi aje kudhamini.
Kituo hicho kwa sasa kina wachezaji waliogawanywa katika makundi matatu kulingana na umri, kuanzia chini ya miaka 14, 17 na timu ya vijana wenye umri usiozidi miaka 23 inayoshiriki ligi ya mkoa kanda ya Dar es Salaam. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.